Unakumbuka nimekupa story kuhusiana na Juma Lokole kumsema Zailisa bana, kwa nini ulimnyima mkono kakaangu? Yani kwa nini? Na Zai akamjibu bana, mimi sikumnyima bana, naanzaje kumnyima mkono kipenzi cha roho yangu? Lakini pia sehemu aliyoniingiza kulikuwa na watu wengi, so nilikuwa naona aibu kwa sababu watu ni wengi sana. Sasa kumbe convo haikuishia hapo. Juma Lokole kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti pia hizi nafikiri ni screenshot za Zai amemtumia Juma kwamba yo, huku babangu kipenzi changu ananiambia kwamba mnataka tu kutugombanisha, ile kitu haikuwa sio. So ameshare hapa Juma kupitia ukurasa wake wa Instagram, alafu akaandika, hey, kumbe nimezua kizaazaa Juma mimi. Anasema someni taratibu kaka yenu anavyolia kama mwehu. Nyie kaka Haji karegea. Kwa nini mnasema Zai kafata pesa na followers? I mean followers. Sasa hizi ni convo za Zailisa pamoja na Haji Manara, ambapo hii ya kwanza Zai anamwambia Haji, anasema naumia Haji sana, okay, acha tu ninyamaze, umeshafika nyumbani? Haji amemjibu pole love, ila tambua wanasema kusudi ili mimi nikasirike. Yes love, najiandaa kwenda masjid. Anaijibu ile umeshafika nyumbani. So Zai anakuja kujibu ile pole love, natambua wanasema kusudi ili mimi nikasirike. Zai kamjibu nashukuru hata kama unalitambua hilo, maana unaona kabisa wengine wanakukashifu, yani as if who deserve, yani kuwa na mimi, yani kama labda sio binadamu, na mimi ndo hivyo naambiwa nina njaa, ila ndo wanafanya ni kupende zaidi, nizidi kukupenda. Kaeka emoji love, alafu kamalizia hapo chini nakupenda mme wangu, just know that. Oh my God, this love meant to be. Okay, Haji anakuja kujibu Haji hapa kwenye ile nashukuru hata kama unalitambua hilo, anasema wanaonikashifu hakuna yoyote anaweza kunikataa au huwa sijali. Anasema na huwa sijali cause maisha yangu alhamdulillah kuliko hata wazazi wao. Najivunia nilivyo na sina nilipopungukiwa duniani na bado na wazidi wote kwa kila kitu. Si pesa, sio umaarufu na sio kwa kuwala wanawake ninaowataka. Akamaliza na tusi hapo. Love you too, akajibu ile ya nakupenda mume wangu, just know that. Alafu Zai akamwambia let's love each other babe, ya walimwengu tu yaweke kando. Haji akajibu ewa. Na pale aliposema wakunikashifu hakuna hata yeyote anayeweza kunikataa, huyu Zai akamjibu hapo kwenye kuwala wanawake unaharibu. Akaendelea kumwambia to be honest, nashindwa kujizuia sasa, this is too much. Hizi mambo za watu kusema njaa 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 zinaumiza. Akaweka emoji ya broken heart, anasema njaa gani sasa, yani nakwazika walahi. Haji anamwambia chana nao, hao ni chuki tu, njaa mimi nakupa nini? Afu huyu Zai akamjibu yani naumia, najisikia vibaya walahi. Afu Haji anaendelea kwao wao mpenzi na anasema kwao wao mapenzi na mahusiano ni pesa tu, isikuumize cause mimi najua nini kilitokea na hata aliyeshoot hiyo video na watu waliopo na washangaa, waliokuwepo wanashangaa. Kukasirika si ningekasirika mimi, wao kiherehere cha nini? Si kazi anasema si kazi huko kwao wanadanganyana, nakupa mihela kweli. Anasema nakupa mihela kweli kweli, wangejua sasa. We puuza hao fisi maji ambao hata kula yao inawashinda, na usiwajibu lolote. Na kwa nini ujielezee kwa watu? I love this. Anyways, Haji anamwambia hivyo kipenzi cha roho yake. Najua love is on air right now, so you better be careful out there. Msiwasemeseme watu. Watu wanapendana zao bana. Una lolote, you know where to drop your comment. Drop your comment, baby. But drop your comment, baby girl. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Bye bye.